Yes, kama kawa kama dawa, kama mnavyoona hapa ni Ga Power TV Online, tuko pamoja, tuko sambamba kabisa. Ni mechi ya Bowling Green Kentucky pamoja na Fizi. So tuko hapa na midada wa Fizi Raha ya tunataka kuuliza kuhusiana na mechi. Vipi dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Zawadi aka Mama Ua.
Labda unaonaje mechi ya leo ya Bowling Green Kentucky pamoja na Fizi, timu yenu unasemaje?
So hata kama ndo mara ya kwanza, lakini nafurahi sana cause tumeshafunga na tutawafunga tu.
Una uhakika?
Yaani na huo uhakika cause nakuwaga na bahati sana.
Na vipi mpaka sasa hivi uje kwanza kuona mechi, labda kuna mtu wako wa karibu?
So hakuna mtu wangu wa karibu kwa sababu wote hawa ni watu wangu wa karibu.
Kweli?
Yes.
Okay, poa poa, tunarudi kwako. Vipi dadangu?
Salamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Keisia.
Keisia. Vipi, unasemaje kuhusu mechi ya siku ya leo?
Niko raha sana.
Iko raha.
Yes, sijui nisemeje.
Na vipi labda kuhusiana na watu wa Bowling Green kama unavyoona hapa
Jinsi ninavyowaona hapa, yani wanaangusha watu wetu sana. Yaani hawa watu wa kwanza wamekodi wengine watu, sio wa Bowling Green hawa. Hawa sio wa Bowling Green jamani, wamekodi.
wamekodi?
Ndio wamekodi na wengine tunawajua.
Sasa wewe unasemaje labda kwenye hawa wa Bowling Green na watu wa Fizi Raha, labda kuna mtu wako ambao labda unakuja kumwangalia?
Hakuna mtu wangu hapa, mimi ni supporter tu. Napenda
Kwa wewe unakuja tu kuangalia tu mechi.
yaani hao ni kaka zangu nakuja kuwashabikia kama mimi dada yao. Si unaniona napiga jezi.
Na unasemaje kwanza kuhusiana na mechi hii?
Mechi iko sawa. Yaani iko sawa, ni vizuri sana kabisa. Kila kitu kiko on point.
Una uhakika kuwa utawafunga?
Tutafunga lazima.
Na niseme mnachezaje?
Bingwe. Sisi tunacheza vizuri sana. Ni hatari.
Kweli eh?
Yaani.
Okay, tunarudi kwako dadangu. Okay.
Okay.
Yes, tuko pamoja sambamba kabisa na midada hapa ya tunafika kwa dada fulani, sijui anaitwa nani. Dada unaitwa nani?
Naitwa Ornella.
Ornella.
Yeah.
Unaishi wapi hapa hapa Georgia?
Hapa hapa Georgia.
Kwa wewe naye ni shabiki wa Fizi Raha au unasema?
Mi mshabiki.
Shabiki sugu.
Mume wangu kocha.
Mume wako kocha anaitwa nani?
Kapisto.
Neno moja kwake.
Anafanya kazi nzuri na ya kukocha watu sio rahisi.
Kazi nzuri. Na vipi mna labda mna family nini?
Yeah, ndio tuna familia.
Watoto wangapi?
Watatu.
Oh, okay. Kapisto ni mke wako hapa anasema mna family na mna watoto watatu. Okay, vipi unasemaje kuhusiana na mechi ya Bowling Green Kentucky pamoja na Fizi?
Yaani baki ya Mungu. Yaani kabisa nimependa ya.
Ko umependa? Ni hatari.
Ni hatari eh.
Unawaambiaje watu wa Bowling Green?
Wa Bowling Green. Wajikaze. Ipo siku ingine tu.
Kweli eh?
Ndio.
Kumbe ni hatari. Tunarudi kwako bimdada, tunarudi kwako, ngoja tusogee kidogo tuulizie na wadada wengine wa hapa karibu. Yo, yeah, tuko pamoja dada yetu. Ni aje dada?
Poa.
Mzima.
Ya mzima.
Mbona unakimbia kamera, shida nini?
Hapana, sikimbii kamera, niko nafuatilia mpira sana.
Unajiamini lakini?
Sana.
Uko vizuri?
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana? Unaishi wapi hapa hapa Georgia?
Ya hapa pa Georgia hivyo.
Unaishi sehemu gani labda hapa Georgia?
Niko Stone Mountain.
Stone Mountain.
Yes.
Umeolewa?
Ah, bado.
Upo single? Au na mtu wako wa karibu?
Hapa? Hapana, sina.
Kweli?
Yes.
Kwa hii unajua hii ni interview inasambaa pote, so akisikia hivi unajua nani baba yako atakuja, unajua tena.
Hapana, sina. Sina.
Okay, anyway, naulizia kuhusiana na mechi ya siku ya leo unasemaje?
Mechi ni nzuri sana.
Mbona una furaha sana, naona happy sana, so what happened?
Yeah. Yaani nafurahi sana, yani sana.
Unapenda sana. Na vipi unaonaje mechi ya siku ya leo, mchezo wa siku ya leo ukoje?
Yaani mchezo wa siku ya leo yani ni mzuri sana.
Kwa hiyo unajua eh?
Najua sana.
Kwa kati ya watu wa Bowling Green Kentucky pamoja na watu wa Fizi, unaamini wanani ambao watachukua ushindi siku ya leo?
Mimi naona ni Wafizi tu.
Watu wa Fizi. Kumbe wewe upo vizuri au si?
Yaani hapa.
Unapenda Fizi tu au labda upo sehemu zote?
Mimi napenda Fizi.
Kweli?
Ya, mimi ni shabiki sugu kabisa.
Kwa hiyo wote hapa mashabiki wa Fizi.
Ya, sio wote hapa.
Unawaambiaje wadada wa Bowling Green Kentucky?
Yaani wao wakazi wa kaka zao tu.
Wakaze. Kwa
Yaani wao wanawasongea ugali mzuri. Kwa hivi yani niliona hapa. Niliona kama wamekuja na njaa hivi.
hiyo nyie mnawakaza wakaka wa hapa Georgia.
Yes. Yaani mbele ya kuja humu, yani huko kunyumba huko. Yaani kulikuwa mambo.
Na labda mna system gani labda ambao mnaitumia kwa kuwakaza wakaka wa hapa?
Ni siri yetu.
Siri yenu.
Yeah, ba Kentucky
Inatakiwa sasa nao pia wajue ili nao waige au taki waige.
hapana, ni siri.
Yeah, tuseme tunafurahi sana, tunafurahi sana kabisa. Okay, ngoja tunarudi, okay? Yes, tunaenda kwa bidada huku ambao wapo maeneo huku kabisa kama kawaida. Tunakwenda kuwauliza maoni.
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Tantine.
Tantine. Upo hapa hapa Georgia?
Of course naishi hapa Georgia.
Na vipi kuhusiana na mechi ambayo inachezeka hapa Bowling Green Kentucky pamoja na Fizi?
Mechi iko vizuri, bado tunaangalia mpira hujaisha. Bado matokeo, yani tuseme matokeo hayajamalizika.
Unasemaje kuhusiana na ushindi, labda ushindi utakuwa pande gani, kwa sababu wewe mwenyewe unaona ni
Ushindi lazima uwepo kwa Fizi, si unajua? Wewe mwenyewe unaona tu. Mambo ni fire.
kwa wewe ni shabiki wa Fizi au labda upo pande zote, sema unasema tu
Of course, mimi ni shabiki wa Fizi, sina upande wowote. Yaani mimi ni shabiki, sina, yani naweza nikasema sina upande wa watu wa Kentucky kwa maana mimi siishi Kentucky, mimi niko upande wa Fizi ndio maana yaani ndio nyumbani hapa.
kwa unasema ushindi upo nani hapa Fizi?
Yeah, ushindi upo hapa hapa Georgia.
Kumbe ni hatari. Sasa unasemaje labda hapa kwenye Fizi labda kuna mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ama kuna mtu ambaye upo naye nini?
Hakuna.
Mpaka ufikie, unajua mpaka ufikie kushabikia watu wa Fizi, labda kuna mtu nini?
No, hakuna mtu mwenye niko naye kwenye mahusiano. Nimejisikia tu kuwashabikia. Si unajua kaka zetu wanacheza humu, lazima tuwasupport.
Una kaka gani ambaye labda anacheza humu au wote ni kaka zako?
No, wote ni kaka zangu ya, wote ni kaka zangu.
Labda utuambie labda kuna kaka ambao labda ni kaka kabisa unajua.
Wote ni kaka zangu, siwezi nikataja majina ya, ndio hivyo. Ya, naomba niishie hapo.
Au ni kaka kweli au?
Yeah, ni kaka.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa
Labda unawaambiaje watu wa Bowling Green Kentucky, madada wa Bowling Green Kentucky, unaweza kuwaambiaje?
Oh, cha kwanza naweza nikamwambia nawapa pole kwa maana kaka zao huku wenye yani wanapigwa huku goli ambazo haziwezi zikahesabika. Ila ni matokeo yote ndio hivyo, yani naweza nikamwambia tu wakipokea matokeo waone kawaida, kwa sababu mambo ya mpira ndio hivyo, kuna kufaulu na kufeli. Kwa hiyo wamesha feli. Ya, ndio hivyo.
Kwa hiyo kuhusiana na support, labda wa support kaka zao au
Yeah, wasupport wao, wanasupport kaka zao, wakienda wanaenda kucheza game labda ni kwenye state yao, wao wanajitoa wanaenda kuwasupport ili kuwapashia nguvu zaidi.
kwa support kama aje, labda kwenda kuwaangalia wanavyocheza.
Kushabikia kama sisi tunakuwa ni kitu tuko tunalalamika hapa. Sinuie usifai nini? Na wao kwa wanaenda kufanya hivyo.
Okay, poa poa, tunashukuru sana kwa maoni yenu, lakini pia tunakwenda kumaliza kipindi chetu kama hivi. Tuko na B Justin nyuma ya kamera, bila kusahau CD Boy Mnyamwezi, makaka zetu hapa wa GA, so au unaweza kusema Georgia. Tunakwenda kuwauliza 1 2 3 kuhusiana na mambo ya mpira au matokeo. Vipi kaka?
Fresh vipi?
Mzima?
Mzima naambia.
Unaitwa nani baba?
Honore.
Honore? Unaishi hapa Georgia?
Naishi hapa Georgia.
Unatuambiaje kuhusiana na mechi hii?
Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa nzuri. Fizi imeshinda 3-2, wamechukua pesa.
Kweli kabisa.
Yeah, vijana wameonyesha kiwango kizuri sana.
Unaweza kuwaambiaje mashabiki na watu wengine ambao wanakutazama?
Fizi ni wadogo zetu na tutaendelea kwa sapoti. Wanaendelea kucheza vizuri, wanaendelea kuonyesha kiwango kizuri. So tuko nyuma yao, wasikate tamaa.
Labda kwa support ipi ambayo labda unaweza ukasema labda wapatie nini?
Tunawapatiaga support. Hakuna kitu kizuri kwa mchezaji kama vile support ya mashabiki. Mashabiki ndo kitu, mashabiki ndo nguvu ya mchezaji. Kwa hiyo hii ni support kubwa sana. Kama unaona wake zetu, dada zetu wamekuja wamewapa support, hiyo ni support kubwa sana.
Poa poa kaka, tunashukuru sana kwa maoni yako na tunashukuru, ila tutizame mashabiki. Tuko pamoja, tuko sambamba kabisa, tuko na kocha wa Fizi Raha. Kocha wa Fizi Raha atatuambia maoni 1 2 3 pamoja na captain ya Fizi kabisa, Fizi GA, Fizi GA ya atatuambia maoni na atuambia kipi kinaendelea na mechi imeendaje. Vipi kaka?
Safi, kwema kwema.
Wema mzima?
Mzima kwa FC Fizi ni timu kubwa sana na ninafurahi kweli wamepambana na wameonesha na nili morale ambao walikuwa nayo, ilikuwa good game. Alafu na napongeza sana timu yangu. Hongera sana. Hata wapinzani nao walikuwa ni wako vizuri na ilikuwa timu nzuri kweli. Kwa hiyo shukrani sana na pongezi sana FC Fizi, pongezi sana kwa mafans kwa support ambao wametuonesha, wamefika hapa uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo tumefurahi sana kabisa.
Na unasemaje kuhusiana labda na timu zingine ambazo zipo nje, labda unaweza kuwashauri nini?
Bado tunazidi kupambana na najua hapa USA timu ni nyingi sana, zipo nyingi sana. Kwa hiyo tunazidi Kupambana na tutazidi tena kutoka nje, maana hii ilikuwa ni ya home. Afu tariki 2 tuna Dayton, kwa hiyo tutatoka.
Okay, poa, ngoja tuende kwa captain. Vipi captain?
Salama mzima kaka.
Mzima, unaitwa nani baba?
Naitwa Big J.
Big J. Unasemaje kuhusu game ya siku ya leo?
Ya cha kwanza na furaha sana, faraja sana. Tumepata ushindi kwenye mchezo wa leo na vile vile nitoe shukrani kwa mashabiki waliojitokeza kutusapoti. Ningeomba wazidi kuwa na moyo kama huu wa kutusapoti kwa sababu sapoti yao ndio nguvu kubwa kwetu sisi. Kwa nawaomba sana wazidi kutusapoti, wazidi kujitokeza kwenye mechi kama hizi za home. Ya vile vile tukienda away wao wanatupa support yao. Ya kwa sababu support yao ndio nguvu kwetu. Yeah.
Ya nasikia mna game nyingine ambayo ipo Dayton, so labda unasemaje kuhusiana na game kama hiyo?
Yeah, cha kwanza nadhani wiki ijayo, weekend ijayo tunaanza kujiandaa kwa ajili ya kusafiri kwenda Dayton. Najua ni wapinzani wagumu na maana tushacheza nao mara kadhaa, tunajua ugumu wao na nadhani tutajiandaa vizuri ili tukabiliane na hao majamaa wa Dayton.
Alafu tunabaki na wiki moja tu.
Wiki moja. Sasa unasemaje Dayton mnaipiga au ni aje?
Tunaichinja.
Mnachinja Dayton.
Yeah, tunaichinja.
Okay, pamoja sana, tunafurahi sana kusikia contacts kama hiyo. Tuko pamoja, tuko sambamba. Ngoja twende kwa mashabiki na watu wengine.
Wasema ndio hivyo tu. Ni matokeo yote.
Ni matokeo.
Yeah, yanatokea.
Vipi lakini kuna hasira yoyote ama labda tunanuniana au ni?
No, nothing is going on. Everything is fine.
Kweli eh?
Yeah. Yeah.
Ila mnaonaje mechi ya leo, ni fair play tu kama kawaida au labda?
Yeah, ni fair play. It happens in the game. Yeah.
Na vipi kuhusu wewe, unasemaje?
Yeah, game ilikuwa sawa tu, nimependa.
Ilikuwa fresh.
Yeah, fresh kabisa.
Mnaichukulia kawaida ni?
Yeah, kawaida.
Okay, vizuri sana. Vipi goalkeeper wetu unatuambiaje kuhusu game ya leo?
Jamani kotende bembe.
Hakuna shida, hakuna shida. Okay, ole unatobela vile usu. Yeah, ni mbembe. So, unatobela vile eno game ya luskula.
Ya game ya sawa lakini nde wiki longe bibyo. Mpira ino sawa, tenda no sema matokeo timaye tombo bafunga masato mabele. Ya na refa wabo, refa bana bali sawa, refa ete bunduki funga to kwache no tamushi em matokeo mabotokea hivi.
Kwa hiyo unatobela vile kuhusiana na eno mechi yose na watu bose
Mechi yose haya sawa inose. Na swakilo mangi mona ano bato enge ba musho hapo. Ile sawa.
Bile
Ngete ikuwa sawa, kwa hiyo nafurahi ino simona bato wose baulana.
Bile iusu eno kocha ole kwanza. Unatobela.
Bibyo bibyo.
Twende bana. Bana. Hapa.
Tubishane kwa hoja.
Mimi nakataa.
Yes, kama kawa kama dawa tuko na kaka Jambazi.
Acha acha acha.
Anataka
Tumewazidi. Wachezaji wakali tumewazidi. Magoli kibao. Nini tena?
Okay. Atuambie neno, atuambie neno.
Offside. Goli ya kwanza offside, ya pili offside.
Njoo huku kaka, njoo huku kaka, njoo huku. Njoo huku kaka.
Ngoja kwanza. Refari kakataa pena.
Subiri, subiri.
Refari hivi penalty anakataa penalty.
Subiri kwanza. Ngoja, ngoja tusikie.
Brother, Brother,
Unaruzuia mpira hivi.
Tunasikia, tunasikia.
Penalty mnakataa.
ulikuwa ndani, mpira uliona vipi?
Yeah.
Uwe mkweli kabisa.
Mpira ulikuwa sawa.
Sio offside. Zile goli zilikuwa zote offside, offside.
Kivipi bro? Kivipi?
Offside bro. Offside. Hapana.
Unatuambiaje wewe, unatuambiaje kuhusu game?
Goli zilikuwa za offside ndugu yangu, tusidanganyane.
Offside.
Goli ya kwanza offside, ya pili offside. Umeona? Na nyingine referee ni wako wako nyumbani.
Sio hivyo, sisemi hivyo kwa sababu mliridhia kuwa mnamtaka referee.
Sisi tuko
Sasa unaweza ukasemaje labda goli?
sisi hatukuridhia. Hatujaridhia, sisi tunamridhia tu referee, referee takataka. Ngoja kwanza.
Yes, kocha njoo.
Jamaa ni mkweli.
Niko na kocha.
Brother ni mkweli.
Niko na kocha wangu.
Brother ni mkweli. Yeah.
Referee takataka.
Niko na kocha wangu.
Aseme kweli.
Kocha unasemaje?
Referee takataka.
Sikia sikia.
Referee takataka.
Subiri tusikie maneno ya kocha.
Juu
Tusikie maneno ya kocha.
Mmepigwa kila kitu. Huyu ni kocha.
Ngoja.
Mimi sio kocha.
Huyu ni kocha
Ndugu yangu,
Mimi ni mchezaji.
Wewe si ulikuwa nani alikuwa hapa kwenye nani?
offside sio offside. Offside sio offside.
Ni yeye huyo.
Sikia sasa.
Offside sio offside.
Anatuambiaje? Tuambie neno kuhusiana na mechi.
Offside sio offside.
Tusiweke ubishi.
Okay.
Unaona? Kila kitu kipo clear.
Ndio.
Na hiki kitu kinatokea sana kwenye timu mechi zetu ambazo tunacheza na watu, tukitoka nje tunakutana na vitu kama hivi.
Hapana, offside.
So mkija kwetu tunawekea ma official referee wazuri, ma linesman, everything tunaweka vizuri.
Offside.
So tunapokuja kwenu lazima
Tuko sambamba na mashabiki wa Fizi Raha. Tunataka kuwaulizia kuhusiana na 1 2 3 ambao waliona na wakashuhudia kuhusiana na mambo kama haya. Vipi kaka?
Fresh ni poa.
Poa mzima.
Mzima.
Mnaitwa nani kaka?
John.
John. Yes, Tunataka tujue tu kuhusiana na game ilivyokuwa. So unaweza kutuambiaje kuhusu game?
Game wenyewe sikuwa nimeona mwisho.
Umeona mwisho?
Yes.
Kwa hiyo labda unaweza kutuambiaje kuhusiana na timu yako hii ambayo iko hapa Fizi?
Timu yangu mimi? Sio timu yangu.
Sio timu yako?
Yeah.
Oh, Fizi labda wewe unakuja hapa kama vile shabiki au nani?
Shabiki ila kuna mwenye timu.
Wewe ni shabiki wa Fizi au?
Shabiki wa Fizi ila kuna mwenye timu.
Kuna mwenye timu? Nashindwa kuelewa kwa sababu mashabiki wote huwa ni watu wa timu. So unaniambia wewe sio mtu wa timu, wewe ni shabiki.
Ndio maana nakwambia sio wa kwangu, sinaweza nikaama nikashabikia timu nyingine.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye hautulii kwenye timu.
Ikijivuruga basi.
Okay, pamoja sana, tuko pamoja ise. Yes, kaka ni aje?
Salama vipi?
Safi mzima.
Mzima, tunamshukuru Mungu.
Uko fresh?
Kabisa.
Wewe ni mtu wa Fizi au?
Ya ndio timu yangu.
Unatuambiaje kuhusu Fizi?
Hii ni timu pendwa ambayo tunashukuru kwa mafanikio ambayo inayofanya Fizi. Yeah.
Na vipi kuhusiana na game ya siku ya leo labda?
Kuhusiana na game inaenda vizuri na tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu jinsi tulivyopata ushindi, tumeshukuru sana.
Amkuloga au?
Hapana.
Lakini tunasikia Fizi ni wachawi bro.
Hapa hakuna wachawi.
Tuambie vizuri.
Hakuna.
Kweli?
Kabisa.
Okay, kama kawa kama dawa tunaenda kwenye mchezaji hapa namba 11. Sijui anaitwa nani kaka, ni aje?
Ha?
Ni aje?
Ni poa.
Mzima.
Mzima.
Twende kwa Kibembe kwa Kiswahili.
Vyote. Vyote vile.
Vyote vile.
Asante.
Na vipi kuhusiana na game ya siku ya leo?
Game ya leo ilikuwa fresh.
Ilikuwa fresh.
Yeah, ilikuwa sawa kabisa.
Wewe kwa jina lako labda la mpira unaitwa nani?
La mpira naitwa Kuibe.
Kuibe.
Yeah.
Yes, na ulifunga magoli mangapi labda?
Nimebahatika kufunga goli moja. Ndiyo kabisa.
Na vipi upo hapa hapa Fizi au upo sehemu nyingine?
Mimi nilikuja hapo kuchezea timu yangu Fizi, lakini naishi ingine state.
Oh, wewe ni mchezaji wa nje?
Mimi ni mchezaji wa Fizi, lakini mimi naishi tu huko state nyingine.
Unaishi state gani?
Yeah.
Upo state gani?
Nipo na state ya Georgia. North Carolina.
Oh, North Carolina.
Yes.
So vipi unaweza ukasemaje kuhusiana na game ya siku ya leo labda ilikuwaje?
Kusema ukweli ngambo zote zilikuwa fresh, tulicheza vizuri. Tulicheza vizuri kabisa. Yeah.
Okay, tunashukuru sana kwa contact yako bila kusahau la bile eno mpela eno
Mpelo shili sawa. Nilina woto kepere wa ale. Abile kepere ono.
Kepere.
Anashitenda.
Kepere. Wale vile mzee wangu.
Nilibyangene tata.
Unatobwela bile uhusiana na eno mechi ya siku ya leo.
Sawa mpela wanyata byangene na alimu ina tambu chibele lazima emu efungenge. Chose tachikiwelamu. Lazima omune inshindi. Na nusuku nshindi amone anselo bile bena bumpila.
Bile okay, bile sasa ihusiana na bato ba Bowling Green Kentucky unababola bile labda.
Changa nabo ambaka bato Kentucky kweli bali ba ini lakini naonda nibo baje malishi byangene. Ile wabumpela welele lakini bali ba ini ba ina mpela wangene manga. Lakini ifungwa taliki na bufundi. Ntana bali fundi lakini o tufungo nonge fundi. Lakini olo afungano kimna fundi zaidi yetu lo shivusungo mwana ndo alifundi. Mbakini ke ba kwanza ndifunga mnemboka. Neto tano kweli Kentucky ocho wajuela. Lakini byakalo ampela wa
Bapiko remontada.
Abe itenda bani ilela bashinto sola mena.
Kepere ono.
Netu babu njila la ale bechu. Tamuno sibashiri muina nitena no kweli anwale mabe. Ngati bangali abantu mboka betutu natumene mu mboka bufunge. Selo mpilo osho ushimu ina bana ba Kentucky. Lakini ununu ma bana baboronga. Tatukinga mabashiri mu bali mbali mule bajore ba mu nyetama track.
Labda kaka nake ali nansawa unatobela bile.
Inatenda mpela waya sawa. Weke ewanja. Oso engela no kuba gangi. Lakini unashitupilwa mno binu. Wachui. Lakini bebe atenda kepere ano. Kepere atenda bituwe maana maana.
Kweli.
Ibi shida na mingi vinatenda.
Sawa sawa, toka Nyamanga tunashukuru kabisa, tunashukuru kabisa kama kawa kama datu.